Kaka, kaka, kaka. Shikamoo kaka.
Marhaba.
Mbona hivyo kakaangu?
Ah, yaani jinsi ulivyokuja na nyata. Unajua umeniogopesha.
Ndio maana nakuuliza mbona hivyo, maanake nimekuja hapa muda mrefu nakuita upo kimya tu.
Umeshaanza mambo yako. Muone na hiyo mikope yake.
Ah, kawaida, unajua tena mambo ya urembo sisi watoto wa kike.
Naona leo kwa ujio wako kutakuwa kuna kitu.
Ah, nimekuja hapa na habari nzuri kakaangu, habari njema.
Habari njema tena? Habari gani hizo?
Nahisi zitakufurahisha wewe mwenyewe.
Niambie.
Nimefaulu kwenda kidato cha tano.
Hongera sana mdogo wangu.
Asante.
Yaani katika hilo unastahili pongezi.
Asante sana kakaangu.
Kama nilivyokuahidi mdogo wangu, nitakupambania uhakikishe unatimiza ndoto zako.
Na mimi nakuahidi kakaangu, nitapambana jinsi niwezavyo. Nitasoma kwa bidii.
Sasa mdogo wangu, yaani katika hili umejua, yaani umenifurahisha. Yaani umenifurahisha. Na yaani nitahakikisha natafuta pesa kwa namna yoyote ile, nihakikishe unaendelea na shule.
Asante.
Maana najua wewe ukifaulu, yaani wewe ukiwa na maisha mazuri, na mimi nakuwa na maisha mazuri.
Ah, naona mwenyewe umeamka leo mapema hata hujaniamsha. Umekuja zako mwenyewe shambani naona.
Sema nini? Mimi leo nimeamka niko vizuri. Sasa naanzaje kusumbua mdogo wangu wakati wewe Samia, Kiongozi wa kesho. Haya mambo ya shamba haya niachie mimi. Hata hivyo huko pote nimeshamwagilizia pote. Hata hapa nimepumzika tu kidogo, jua likizama kidogo, naendelea tena na kazi.
Naona umepambana leo. Basi subiri mimi niondoke nyumbani nikakuandalia chakula.
Sawa.
Haya.
Oh. Hivi bwana mtoka mbali.
Yaani bwana Chiko huwezi amini. Huu mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwenu.
Nyumbani kwetu kufanya tena mtoka mbali?
Yaani bwana Chiko na matatizo.
Sasa niambie, wewe unataka nikusaidieje?
Unajua mimi mdogo wangu kafaulu. Kafaulu kwenda kidato cha tano. Halafu kiangalia mimi hali ya uchumi wangu sio mzuri. Unaona bana? Ndio maana nilikuwa nakuja kwenu niangalizie kazi yoyote. Kama kuna kazi yoyote kwenu mimi naweza nikafanya, angalau mnipe pesa angalau niweze kumpeleka mdogo wangu shule.
Bwana mtoka mbali, usijali. Kazi zipo. Ila sasa kazi zenyewe mtoka mbali sio kazi za kiume. Hizo kazi zinawahusu wadada. Yaani pale nyumbani kwetu sisi tunatafuta usgeli.
Mimi nimesema naomba unisaidie. Kama kwenu kuna vikazi vyovyote vile mimi nafanya.
Iwe kazi ya kupika, iwe kazi ya kuosha vyombo, iwe kazi ya kufua nguo, ya kupiga deki, mimi niko tayari kabisa. Ili mradi nipate pesa ya kupeleka mdogo wangu shule.
Nyumbani kwetu pale sisi hatuna kazi za kiume, sisi tunataka msichana wa kazi. Yaani wewe ukija pale kwetu utakiwi kidogo. Huyo dada yako aliofaulu kwenda kidato cha tano, kazi anaweza akapata, na mshahara wake ni mnono,
Labda fungu langu halijapangwa bado,
Sasa bwana Chiko, mimi nimekuja kutafuta mimi kama mimi. Sasa unavyomuingiza mdogo wangu katika hili swala unakuwa unanikosea.
yaani kama vile 500,000, na akifanya kazi kwa bidii, akiongeza juhudi kidogo, eh? Hatuwezi mtupa chini, anaweza kaongezewa hata milioni 1 hivi. Wewe unaonaje mtoka mbali?
Chiko, acha masiara. Ninapokuambia mimi na shida na shida. Sasa unavyoanza kuleta masiara mara 500,000 mara ngapi? 500,000.
500,000 men. Alafu mtoka mbali, hiyo 500,000 hiyo kwetu ni mshahara mdogo sana. Alafu kwanza mtoka mbali, hebu niangalie kwanza, mimi unanionaje eh? Kwanza ukiniangalia mimi unafikiri mimi ni wa matawi ya chini? Angalia kwanza mbeli niliopiga eh? Umbeli tu 200,000. Umpuli over ndani huu kama 600,000 hivi, sio kama 600,000, ni 600,000. Ukicheki miwani tu ulovai
Ah.
ni kama 500,000.
Ni kama vile mwanangu, kama vile umekuja kwenye laini, kwenye njia zangu, yani kama vile 500,000. Mimi hapo lazima nimshawishi mdogo wangu ili aje.
Hapo hapo mimi na wewe tutakuwa marafiki. Fresh basi mwanangu. Baridi man.
halijapangwa bado. Niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Poa poa mwanangu.
Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami. Nacha kulazimisha visivyowezekana, labda fungu langu,
Oh, mama pole.
Asante mwanangu, za hapa.
Ah, za huko nyumbani salama tu mamangu.
Namshukuru Mungu nimeenda salama na nimerudi, biashara zangu zimeenda vizuri. Namshukuru japo changamoto zinakuwepo kwenye biashara, lakini Mungu mkubwa nimerudi salama. Ehe, za hapa nyumbani.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeshinda salama. Da, ila mamangu yaani nakuonea sana huruma.
Eh, mwanangu. Nini tena?
Yaani maana yake umetoka kazini sasa hivi umechoka, eh? Yaani ungekuwa na mfanyakazi sasa hivi unguta hata kidogo amekuandalia hata chakula.
Yaani mwanangu, hilo wazo nilikuwa nalo. Nimejaribu sana kutafuta habari ya mfanyakazi, lakini imekuwa ni shida, hawapatikani. Nimewaulizia marafiki zangu, nimewaomba kwamba nisaidie kuwatafuta, lakini imeshindikana. Sasa nitafanyaje? Hamna namna.
Mama, habari ya mfanyakazi niachie mimi.
Ehe.
Maana kuna rafiki yangu mmoja alikuja kunielezea shida kwa kuna dada yake kamaliza shule, amemaliza kidato cha tano. Hana kazi sasa hivi.
Sasa kama yupo, hata usichelewe, maana nina shida naye sana kwa hapa nyumbani. Nenda kaongee naye hata kesho aweze kufika. Ninachoka, yani nimechoka. Nenda kamlete niongee naye ili aendelee na kazi.
Sawa mamangu.
labda fungu
Sasa mdogo wangu
Abe kaka.
langu halijapangwa bado.
bana, leo katika mizunguko yangu
Niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
kuna kazi nimepata, nikasema sio vizuri nikuangalizie,
Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami.
nije nikwambie
Nacha kulazimisha visivyowezekana,
ili tuone tunafanyaje.
Kazi tena?
labda fungu langu halijapangwa bado.
Yaani katika mizunguko yangu nimeenda kutafuta kazi. Kuhusiana na wewe jinsi ulivyoniambia umefaulu vizuri,
Niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
nikiangalia na uchumi wa sasa hivi kwenye mchicha wangu, naona uchumi sio mzuri.
Imefikia tamati, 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 nimeshindwa.
Biashara sasa hivi ya mchicha imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo nikabidi nitoke nikatafute tafute kazi. Ila kazi ambayo nimeipata ni kazi ya kike. Nikaona sio mbaya nije nikwambie ukafanya hata kazi hata miezi hizi miwili. Kazi yenyewe ni kazi za ndani. Mimi kaka yako siwezi.
Kaka. Yaani mimi nimemaliza shule juzi tu hapa jamani, tena leo unataka unipeleke kufanya kazi za ndani kweli wakati nimepangiwa niende shule?
Ah, mdogo wangu, naomba usiniangushe katika hili. Japokuwa nilikwambia mimi nitakupambania katika masomo yako, lakini wewe Na wewe angalia hali yetu ya sasa hivi. Naomba unisaidie. Ufanye kazi miezi hizi miwili. Kwanza hata hivyo nimeongea nao vizuri. Nimekusifia kule, nikamwambia una degree.
Hata kama mimi siwezi kufanya kazi kama hiyo.
Mdogo wangu hapo ndo unapozidi kunikatisha tamaa. Mimi ni kaka yako, tazama biashara yangu sasa hivi imeyumba. Alafu kazi yenyewe kwa mwezi unalipwa 500,000.
Hata kama lakini mimi kaka, ndoto yangu sio kuenda kufanya kazi za ndani, ndoto yangu ni kusoma, natakiwa nikasome.
Unafanya kazi za ndani miezi miwili. Na wamesema kwa mwezi watakulipa 500,000. 500,000, na ukifanya kazi kwa weledi wanakulipa hadi milioni 1. Sasa ulishawahi kuona wapi mfanyakazi wa ndani analipwa kwa mwezi 500,000?
Mimi sitaweza.
Nisikize mdogo wangu. Mimi kukutafutia hizi kazi za ndani sio kwamba sikupendi. Nakupenda sana. Lakini katika hili inabidi tusaidiane mimi na wewe na kupambania ndoto zako, na wewe inabidi ujipambanie. Hizi kazi za ndani sio kwamba utazifanya miaka zote. Ni miezi miwili tu.
Kaka kweli upo serious unataka mimi nikafanye kazi za ndani kweli?
Mdogo wangu, naomba basi usiniangushe katika hili. Nimetumia kule ujanja mwingi hadi kupata hii kazi, mdogo wangu, naomba usiniangushe.
Mkono mtupu au lambwi
Unajua mimi kakako nitajisikiaje sasa? Kule mimi nitaonekana muongo. Alafu kitu kingine, wewe kwa utakapoleta zile hela utakazofanyia miezi hizi miwili. Na mimi huko nitakazokuwa nimepata kwenye mchicha. Ah, mdogo wangu sikudanganya, tunanunua gari. Wewe hutaki kutembelea makalio? Kweli hutaki? Kwa tunatembea zetu na kagari. Mimi nakuwa nakupeleka na gari shuleni. Tukipata hiyo hela, nafungua biashara kubwa. Endapo utafanya kazi kwa uweledi wa kulipa kwa mwezi milioni 1. Kwa miezi miwili shilingi ngapi? Milioni 2. Mimi nitakazokuwa nimekusanya kwenye mchicha, kama nitakuwa nimepata milioni au milioni ngapi, nafungua biashara nyingine kubwa. Naanza hata kuuza hata pikipiki. Hatu ndoto hiyo imekuwa. Ni kwanza utasoma bila shida.
Nikawa sawa.
Na mambo si ndio sasa mdogo wangu. Jiandae basi kesho nakupeleka.
Haya.
Una hela wewe, bado tutoe tupeleke sehemu zinazoeleweka na tuweka huku barabarani. Na hata hela vocha utoi. Eh.
Hizo ndo tabia ambazo sizipendi. Mimi kukaa kijiweni na kuanza kuombaomba buku, mimi sio wa kumpa mtu buku. Mimi natakiwa aanze kuniomba laki, 200,000, hata milioni. Sasa unaniombaje buku hela ya vocha? Hivi kweli utakuwa na akili wewe?
Mpaka uombwe wewe mwenyewe kujiongeza.
Ah, sasa mimi kwani nina shida gani nianze kushobokea wasichana? Mimi tabia hizo sina. Mimi nataka msichana anishobokee mimi.
Bwana Chiko vipi?
Yes, mtoka mbali unaweza kuongea.
Mambo zenu?
Kwa zetu.
Poa.
Bwana Chiko,
Yes.
nakuona.
Ah, kama unavyojua hii ndo stari yangu, kama viko na chumba nzuri kama wewe. Si unajua. Yeah. Unajinafasi maana yake sisi tunatumia hela. Tatizo una hela. Ungekuwa na hela sasa hivi ungekuwa unaenjoy kama mimi.
Hicho hakijanileta. Nimekuja hapa na kuna shida imenileta.
Shida gani?
Naomba basi sogee huko pembeni.
Ah, kama kuja tu usijali.
Shida gani wewe ambayo iongeleki hapa mpaka mtu wako pembeni?
Mtoka mbali kama jinsi unavyowasikia. Yaani una shida gani kubwa ambayo haiwezi kuelezeka hapa? Unaweza tu kaongea. Maana yake hakuna siri chini ya jua. Ongea tu.
Sawa. Unakumbuka ule mchongo tulikuwa tumeongea?
Oh, kumbe ndio hicho ambacho kimekuleta hapa. Ehe, imekuwaje?
Kashakubali.
Well done. Ndicho kitu ambacho nilikuwa nakisubiri sana kwa hamu. Kusikia kwa mdogo wako kakubali kuja kuwa mwanafamilia wangu.
Sasa nilikuwa nataka nijue kweli kazi
Ah, ilo usijali mtoka mbali. Nikitoka hapa nitaenda mpaka kwa mama na nitamueleza taarifa hizi, then nitakuletea taarifa.
fanya hivyo basi, hata kama ikiwezekana hata kesho au kesho kutwa mimi niweze kumleta.
Hehehe, ukiona manyoya ujue kaliwa.
Ukiona manyoya ujue kaliwa.
Nyie mnamaanisha nini? Mbona mafumbo mafumbo mengi hapa? Unajua siwaelewi.
Sio kazi yako.
Baridi, unaweza ukaenda mdogo wangu. Poa poa.
Kaka. Shikamoo kaka.
Marahaba, ujambo?
Jambo, pole na kazi.
Asante.
Nimeona nikuletee chakula.
Ah, umeniletea chakula? Nashukuru sana dadangu. Sawa, kaniwekee pale.
Haya. Kaka, basi ngoja mimi nirudi nyumbani nikasome some kidogo nipitie pitie.
Ah, unataka kurudi nyumbani? Sawa, lakini sasa mdogo wangu, wewe umevaa hiyo mindara.
Hamna, nilikuwa tuna haraka afu ndawa zangu nilikuwa sizioni.
Ah, acha kuniaibisha mdogo wangu. Ah, mandara hayo, wewe mwanafunzi, haitaki kuvaa kama chokoraa.
Hamna bana kaka, si nimekuja tu mara moja.
Sawa bana, lakini usirudie kuvaa mandara kama haya.
Haya, sawa.
Ngoja mimi niyapige pige haya niweze kuandaa, niweze kupanda mchicha. Maana tunaona mahindi yenyewe alivyokataa ni shamba kwa mahindi. Naona ngoja nipande tu mboga mboga zangu.
Haya, sawa, baadaye.
Sawa, unaweza kwenda.
Haya.
Sasha,
Abe kaka.
naomba nisikilize. Kwa sasa hivi niongea jana na Chiki. Akasema atakufuata mwenyewe, maana nitaka nikupeleke mimi ila akasema yeye mwenyewe atakuja. Na mimi lengo la mazumuni kukalisha hapa, nataka tu nikwambie kitu kimoja. Kwa unakoenda ni ugenini. Yaani tuseme ni kwa watu. Wewe watu hujazoeana nao kama ulivyozoeana na mimi. Kwa ukifika kule fuata kilichokupeleka. Fanya kazi zako weledi. Fanya vizuri. Uhakikishe wanakuongeza hela. Wamesema ni kufanya kazi vizuri. Na kuongeza pale. Hela. Kafanya kazi. Wewe jua tu leo kupeleka. Nikwambia miezi watatu ndio. Sasa basi. Na chiko mwenyewe ndio hapa chiko.
Ndugu zangu,
Ah, kitu.
asalamu alaikum. Na nawaona mbona kinyonge sana?
Mimi na mdogo wangu hatujana. Naona umemwijia.
Ah, ndio unajua muda ni hela.
Ah, na mimi hapa ndo nilikuwa namuelekeza jinsi ya kufanya kazi.
Yeah.
Maana mdogo wangu mara ya kwanza kufanya kazi. Sawa. Hebu Sasha nenda ukajiandae. Maana naona ameshakufuata.
Achangamka Sasha. Okay, basi tell me my friend. Ah. Ah, wow, mama.
Karibu, karibu mwanangu.
Asante sana.
Karibuni.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Karibu.
Asante.
Mama, sasa nimechoka sana.
Pole, pole sana.
Ah, asante sana mama. Naona na chat kidogo.
Kidogo mwanangu, mambo ya mtandaoni hapa.
Sasa mama, huyo hapa niliongozana naye ndio nimfanya kazi nilikuwa nakwambia.
Karibu. Wow. Wow. Umepata mfanyakazi?
Ndio.
Ah, umeniokoa.
Unajua tena
Maana nilikuwa natafuta mfanyakazi. Umenisaidia mwanangu. Karibu binti yangu.
Asante.
Karibu, hapa ndo nyumbani.
Asante.
Basi, karibu ufanye kazi, fanya kazi vizuri. Mimi mshahara nitakupa 500,000. Ninachoomba tu fanya kazi vizuri, nifurahishe. Ikiwezekana, ikiona unafanya kazi vizuri, hata milioni nitakupa.
Nitashukuru sana.
Haya, karibu sana. Twende basi nikakuonyeshe chumba chako.
Sasha, karibu sana, huyo ndo mama yangu.
Asante.
Yeah. Huyo ndo another one. Unajua. Yeah.
Nataka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Sasha!
Abe mama.
Ulikuwa wapi mwanangu?
Niko kule jikoni naosha vyombo.
Haya. Sasa mimi nasafiri. Nasafiri, nitarudi kesho kutwa. Ninakuacha na kaka yako. Naomba muweke mazingira vizuri, kukae vizuri, fanyeni kazi vizuri. Nitakaporudi basi nitawaleteni na zawadi wanangu.
Sawa mama.
Oh, Sara, Laiti, naona muda ndio huu.
Abe.
Sasa leo tuwaluka kiwanja gani?
Sunrise. Yaani mimi nishapanga, paniambia tu kama leo kuna safari ya mtoko, nikapanga kabisa kichwani kama tunaenda wapi.
Oh. Msijali. Kwa kuwa kuna beki tatu. Sasa hivi tunaondoka wenzetu.
Tena nyumba nzima hiyo inafanya kazi tu afu wa kike.
Hilo ndio ni shaka.
Au
Ah, mwenyewe mchafu ajua atakuoga saa ngapi sasa?
Shamba.
Nataka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.